Kabisa na ushukuru uongozi wangu wa TAG ambao tumekuwa nao toka mwaka 68. Nimekuwa chini ya baba yangu na askofu wangu mkuu Emmanuel Lazaro kwa miaka yote kasoro mmoja ambao amekuwa kiongozi. Akaja hayati Profesa Lenuel Mwanisongole miaka 16, na akaja huyu aliyeko Askofu Daktari Barnabas Weston Mtokambali. Na kushukuru sana, na washukuru kwa nafasi mbalimbali nilizoitumikia kanisa langu. Nashukuru kwa ushirikiano wote walionipa nikifanya kazi pamoja. Naomba tu kwa kuwa nimeondoka kwa amani, nitendewe haki, nisiseme vitu ambavyo kwenye miniti na kwenye vikao havikuwepo, ili mioyo ya watu isichafuke. Na katika jambo ambalo silitaki ni kuchafua mioyo ya watu, ni kuchafua washirika. Na washukuru sana wasikilizaji. Nilipo yatafakari haya yote kwa moyo wa unyenyekevu kabisa na kwa faida ya mwili wa Kristo, nimeamua nitoke TAG, kanisa ambalo nimekuwemo kwa zaidi ya miaka 50, kwa kuwa natoka sasa hapa. Amina. Sababu ni tatu nimezitaja. Ninaanza la pili, nimetokaje? La pili, nimetokaje? Nilipoyatafakari haya yote kwa moyo wa unyenyekevu kabisa na kwa faida ya mwili wa Kristo, nimeamua nitoke TAG, kanisa ambalo nimelitumikia kwa zaidi ya miaka 50, kwa kuwa natoka kwa amani. Jamani, nimetoka kwa amani baada ya kuona hayo ambayo nimeyataja matatu huko mbele yatanifikisha pabaya. Kwa nini nifike pabaya huku naona? Na hasa la kwanza, mwenzenu hapa silali na keleketo, hata sasa hivi niingie huko ningekuwa sijui na mabawa, niruke tu nipige kelele, Yesu anarudi, Yesu anarudi, jamani, tengenezeni njia zenu. Ndio kiko moyoni mwangu. Maana hata hayo wengine watasimama, yeye ndio anajidai, Mungu tu ndio amesema na yeye. Jamani, mimi sijasema Mungu hajasema na wewe. Na wewe eleza ambacho Mungu kasema na wewe, mimi naeleza ambacho Mungu kasema na mimi. Kwa kuwa natoka kwa amani bila ugomvi na mtu na wala sijatenda dhambi. Nasema bila ugomvi, waulizeni kamati ya section walipokuja kwenye kikao, kama nilifanya ugomvi watoe ushahidi hapo. Waiteni waulizeni askofu wa jimbo la Mashariki Kati Kusini nilipoitwa, kama nilifanya ugomvi au nimeonyesha aina yoyote ya ukaidi au ya kutokuwatii, watoe ushahidi wao. Sina ugomvi na mtu wala sijatenda dhambi. Kama ningekuwa nimetenda dhambi, ningeletewa agenda, mchungaji unatumiwa dhambi hii. Vikao vyote viwili vya section na jimbo nimeulizwa juu ya PCC, kwa nini umeanzisha kanisa? Nikasema sio mimi, nimemruhusu mtoto, kwa kuwa sijatenda dhambi yoyote wala sijavunja katiba ya TAG. Kuna moja ambalo niliambiwa nimevunja katiba, la kumwombea mchungaji Yohana, kumweka wakfu, consecrate, kwamba umevunja katiba ya TAG, maana anayeombea ni halmashauri kuu na askofu mkuu. Ni kweli, lakini nimejibu hivi, mimi sijamweka wakfu ili awe MTAG, Nimemweka wakfu awe PCC. Sijui kama kuna sheria inayozuia kumwombea mtu aende kwenye huduma. Ningemweka wakfu awe TAG, nisingethubutu hiyo. Siwezi kuchukua mamlaka hayo. Na we una mamlaka gani? Mimi ni mchungaji, kiongozi wake amekuwa mchungaji wangu msaidizi. Nina haki ya kumwombea anapokwenda kuanza huduma, na wote tunafanya hivyo. Na wachungaji wenzangu ambao wamesimika viongozi wapo, sio mimi tu, na wamesimika viongozi wa makanisa mengine, sio ya TAG. Kwa hiyo sijavunja katiba, ningemsimika awe TAG. Hapo kwa kweli nilikuwa tayari, hata waangalizi niliwaambia ningepiga magoti hapa mniombee, hata kama ni vijana. Kwa hiyo hakuna fungu la katiba nililovunja. Hata hivyo, katika yote niliyoletewa niliuliza kuna tatizo gani la kibiblia, wakasema hamna. Kuna tatizo gani la kikatiba? Hamna. Ni nini? Tunataka tu mafafanuzi. Kwa hiyo kwa kuwa sijawa mgomvi, ninaondoka kwa amani, wala sijavunja katiba. Nikaomba uongozi uje ili niweze kukabidhi mali yote ya TAG. Na jamani, unapokuwa kwenye kanisa, sio vyote vinakuwa vya TAG, vingine vyangu navitumia, na vyote vya TAG vinajulikana. Wazee wa kanisa ninao, na wote ninyi wana maju. Kwa hiyo kama mtu atasema nimeondoka na mali ya TAG, kwa kweli hanitendei haki. Sitafatana naye wala sitamuuliza. Mungu wa mbinguni anajua.